Kuna movie nyingi ambazo zimetoka 2020 mpaka 2022 ambazo zilitakiwa kutoka 2019, lakini kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa corona, movie hizi zikawa delayed. Movie kama The Matrix namba 4, Wonder Woman 1984, kuna Sing 2, No Time to Die, kuna movie kama A Quiet Place Part 2 na nyingine nyingi. Na leo katika World Movie Rates tunakuletea movie ya The Kingsman ambayo imetoka mwaka jana Disemba, na movie hii ni moja kati ya movie ambazo zitakiwa zitoke 2019, but kutokana na sababu za COVID ikawa delayed several times mpaka kutoka kwake Disemba mwaka jana. Na mimi ni Aisha, uko na mimi pamoja tukiendelea na episode za World Movie Rates. Two Basics, directed by Matthew Vaughn, produced by David Reid, Adam Bowley, and Matthew Vaughn, written by Matthew Vaughn. Movie imekuwa released December 22, 2021. Imekuwa released for streaming February 18 mwaka huu na ina jumla masaa 2 na dakika 11. Hii ni movie ambayo ina tell a story about Kingsman, like what are they, ambao watu wengi tunajua kabisa they are spies, wameanzia wapi na walianzishwa na nani. Movie inaanza mwaka 1902 huko South Africa, ambapo Duke wa Oxford aliitwa Orlando akiwa na mkewe Emily, mtoto wao wa kiume Conrad, na mfanyakazi wao Shola akiwa wameenda kutembelea katika camp ya wanajeshi waliokuwa huko South Africa katika vita ya pili ya Boer. Wale wale Boer Trade ambao tumewasoma kwenye historia. Form ngapi? Form ngapi Boer Trade? Form 3. Yes. Emily anashambuliwa na risasi zilizokuwa zikitokea kwa maadui waliojificha, ikiwa ni moja kati ya shambulio kushambulia kempu hiyo ya Waingereza huko South Africa. Na katika her last breath anamuomba mumewe kwamba amwahidi mtoto wao yule wa kiume Conrad atakuja kujiunga na jeshi kamwe kabisa. Fast forward to 12 years later, ambapo Orlando anaamua kumchukua Polly na Shola ambao ni wafanyakazi wake na kuwaingiza katika spy network yake, ikiwa lengo lao ni kulinda amani ya Uingereza kutokana na vita ambayo ilikuwa inafuatia. Mind you, hapa ilikuwa ni kipindi cha vita ya kwanza ya dunia. Conrad naye anatamani sana kuingia katika jeshi ili kusaidia kulinda nchi yake, lakini baba yake anakataa kata kata, akiwa anakipa ahadi alompa mke wake akiwa anafariki. Na pia kusolidify ile promise, anaamua kwenda kwa mkuu wa majeshi na kumwambia kwamba asimruhusu mwanae kuingia jeshini hata akija pale anaomba anagaragara. Matukio mengi ya kijasusi yalikuwa yakiendelea ambapo yaliongozwa na jamaa aliyejiita The Shepherd. Matukio hayo yalikuwa yakilenga kuchochea vita kati ya British, wa German na wa Russia, na USA akiwa anakuwa involved kwa namna moja au nyingine. Tukio moja hapo ilikuwa ni kifo cha Archduke Franz Ferdinand na mkewe Sofia. Yes. Kama tulivyosoma katika history. So huyo Shepherd alikuwa na kundi lake liloitwa The Flock, na hilo kundi liliundwa na watu ambao walikuwa wanafanya kazi karibu kabisa na viongozi watatu wa nchi ya Germany, Russia na British na pia USA. One among the people ambao walionyeshwa kutoka katika hilo kundi la The Flock alikuwa anaitwa Rasputin. He's nasty. You should watch him. Conrad anaamua kujiunga na jeshi kupitia jina la mtu mwingine ili baba yake asifahamu, na bahati nzuri anatumia mafunzo yote alikuwa akiyapata nyumbani kwao kutoka kwa Polly na Shola kwa zile training anazotumia katika jeshi. Lakini kwa bahati mbaya anakamatwa na kugundulika kwamba jina analotumia sio la kwake, na kutokana na kwamba jina la mtu ambaye analitumia alikuwa anatafutwa, basi hapo hapo akamuhisi kwamba ni German spy, na bila kufikiria chochote akapewa za kichwa. Habari zinafika nyumbani kwao, leaving Orlando in much pain, akiwa anakunywa kila siku, akiwa hajui hatima ya maisha yake, akiwa ameamini kwamba amevunja ahadi aliyompa mkewe katika her last breath. Kujua mengi zaidi kuhusiana na movie unaweza ukaicheck kwenye HBO Max au Hulu, kufahamu ni nani alishinda vita. Alafu pia kuna shocking reveals nyingi zimefanyika katika movie. Kwa mfano The Shepherd ambaye ndo jambazi wetu mkuu katika movie hakuonekana mwanzo movie inavyoanza mpaka katikati, amekuja kuonekana mwishoni. So you should watch the movie kujua The Shepherd alikuwa ni nani na uso wake ulikuwaje kwaje.
Back to rating hapa World Movie Rates Fasihi Media House, tuna rate movie 6 ya 10, and always tunakupa reason why tuna rate movie the way tunavyo rate. Spoiler alert, if you are the Kingsman fan, this movie is not entertaining kama zile ambazo umeziangalia mara ya kwanza. Nazungumzia The Golden Circle na The Secret Service. So kama hujaziona, just pause this video, go and watch so that we're in the same page. Movie ina 1 hour and 30 minutes za story, history, and then kuna dakika 30 za mapigano, so it's kind of boring. On the bright side, Kingsman imejaribu kudeliver a story, a very good story connecting us kwenye zile movie nyingine ambazo zimepita like The Golden Circle na The Secret Service, like imeanzia wapi, imeanzishwa na kina nani. Movie iko na matukio ambayo hukuyategemea. Like comment down below ni tukio gani umeona katika movie hukutegemea kabisa kama lingetokea na limekuacha mdomo wazi. Na movie inaelezea uhalisia kabisa. Ukiangalia action scenes zote zilizotokea katika movie zimeonyesha uhalisia wa mapigano ambayo probably watu wa mwaka 1900 huko 1900 walikuwa wanapigana namna hiyo. An honest review, kama utaangalia hii movie kwa papara just in one go, ni movie ambayo hautaielewa kabisa. Hii ni movie ambayo unahitaji kukaa chini na kutuliza akili zako ukiwa unaangalia each and everything, catch every details. 'Cause this movie is like a history lesson, we can call it European History 101. Kama umependa The Kingsman, unaweza kuangalia Kingsman zilizopita, The Golden Circle na The Secret Service. Pia unaweza kuangalia movie kama Mission Impossible, G.I. Joe, No Time to Die, bila kusahau James Bond. Ulikuwa na mimi Aisha all this time na kwambia hasta la vista baby.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.